Sisi hatukatai kuwa na mwekezaji. Mwekezaji tunamkubali awepo, lakini asiwe mwekezaji kajanja kajanja kama Mo, kwa sababu siku zote yeye anaongea kwamba yeye anapata hasara. Ingekuwa ni heshima kubwa angeiacha Simba kwa sababu mwekezaji, lakini cha Simba kijulikane, lazima aje auditor ikague Simba. Unaposema hasara, umemwona engineer mwaka wa kwanza, mwaka jana amemleta auditor kaikagua Yanga. Wametumia bilioni 18 makusanyo, wamelipa mishahara, wameposho nini, usafari, wametumia bilioni 18 na wamebaki na milioni 500 faida cash iko ndani ya benki.
Kwa hiyo Simba wao hawana faida yote.
Hawana faida, ndio maana tajiri anasema hawana faida.
Adversity.
Na baada ya kumtandika Mwameja mita 45, Mwameja akapishana nayo. Baada ya mpira kuisha, kuna mzee wetu alikuwa anaitwa Bamchawi kutoka Temeke, aliwaita timu yote Simba, akasema nasoma Arubadiri. Hussein Amani Masha alipiga magoti akasema mimi ni Muislamu kweli, mechi tumeuza milioni 3. Waliuza Mohamed Mwameja, aliuza Masatu, akauza na Hussein Amani Amasha. Toka hapo Masha alikimbilia Marekani mpaka leo hakurudi. Na hawa kwanza niwaambie wana Simba, Manara aliwahi kutuambia ni makoro, sisi ni makoro kweli wa dhati.
Kwa unakubali kabisa nyinyi ni makoro.
Wapumbavu wote wanachama wa Simba. Mmoja wapo mimi mwenyewe mpumbavu.
Acha bwana. Karibu sana ndani ya Value of Sports, lakini pia tuko na EFM kama ambavyo nafahamu. Mimi naitwa Lugano Israel, kuhakikisha kwamba kila kitu kinakaa sawa sawa, kukupa taarifa mbalimbali za kimichezo. Kama ambavyo nafahamu kuna taarifa nyingi sana kupitia Value of Sports unapata, pia kupitia eSports pia unapata story nyingi sana ambapo mara nyingi unakuwa unazipata pale. Lakini kikubwa zaidi kama ambavyo nafahamu, ndani ya viunga vya Msimbazi kuna mambo ambayo yanaendelea, kuna story nyingi zinaendelea, lakini yote hayo ni kutokana na matokeo mabaya ambayo yamepatikana kutoka kwenye timu hiyo. Kikubwa sana nikasema nimtafute kocha huyu anaitwa Kocha Mwenda. Mwisho wa siku niko naye hapa niweze kuzungumza naye kuweza kufahamu mambo mengi kutoka kwake. Amejipambanua kwamba ni kocha anaofahamu mpira, lakini tuzungumze naye kuhusiana na jinsi ambavyo anaiona Simba kwa sasa hivi, kwa hapo baadaye pia anaionaje Simba, Simba iende vipi, ifanye nini ili Simba itoke huku iliko. Mimi naitwa Lugano Israel, karibu sana Mwenda, nimefurahi sana kukuona.
Napenda kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa uzima wa siku ya leo tarehe 23 kama sikosei. Mungu ni mkubwa. Mimi kwanza ni coach na diploma D ya CAF na ni mwalimu wa physical training instructor. Nilihudhuria mafunzo Tanzania People's Defence Force mwaka 97 daraja la 3 Mgulani. Pili ni mwanachama wa Simba, nina kadi, si kwamba ni shabiki, ni shabiki na mkereketo wa dhati wa Simba. Naipenda Simba kutoka moyoni. Sisi hatukatai kuwa na mwekezaji. Mwekezaji tunamkubali awepo, lakini asiwe mwekezaji kajanja kajanja kama Mo, kwa sababu siku zote yeye anaongea kwamba yeye anapata hasara. Ingekuwa ni heshima kubwa angeiacha Simba, kwa sababu hajalazimishwa, anaipenda. Kama kweli anaipenda aendelee, kama kweli haipendi aiachie Simba. Alikuta Simba imetengeneza CV kubwa kuliko yeye. Simba tulishacheza nusu fainali klabu bingwa mwaka 1974, tulishacheza shirikisho mwaka 1993 uwanja wa Taifa, mgeni wa heshima akiwa hayati Ali Hassan Mwinyi. Na mechi aliuza ndugu yake Azim Dewji, mimi nikiwa uwanjani. Na
Kipindi hicho uwanjani mwaka 94.
93 ilikuwa.
93.
Naam. Mimi niko uwanjani. Nilikuwa niko getini baada ya mpira kuanza, nikatoka getini nikaenda kushuhudia mechi. Namba 1 alipiga mtu anaitwa Mohamed Mwameja kutoka Tanga, namba 2 alipiga mtu anaitwa Kasongo Asumani kutoka Kigoma, namba 3 alipiga Toha Hamidu Noriega
Ndio.
kutoka Uzaramuni, namba 4 alipiga mtu anaitwa Fikiri Magoso kutoka Morogoro, namba 5 alipiga anaitwa George Masatu Magere kutoka Mwanza, 6 alipiga Hussein Amani Amasha kutoka Mwanza, 7 alienda mtu anaitwa Isa Kihange, 8 alipiga Tobias Gagarino kutoka Morogoro, 9 alipiga Edward Chumila kutoka Iringa, 10 alipiga Marota Soma Bo Jagra, naam, mtoto wa Magomeni huyo.
Ndio. Bro Jagla mzee wa kuchezea sana mpira.
11 alikwenda Anko Tomu Kipese, akiwepo anasubiri mtu anaitwa Reni Ramazani, anasubiri pembeni. Lakini Mwameja hajawahi kufungwa mita 35, lakini siku hiyo alifungwa na mchezaji anaitwa Boruzozo kutoka timu Sera Abidjan kutoka Ivory Coast.
Ndio jina likaanza kuwa kubwa la Bolizozo.
Bolizozo ndio jina likawa kubwa baada ya kumtandika Mwameja mita 45. Mwameja akapishana nayo. Baada ya mpira kuisha, kuna mzee wetu alikuwa anaitwa Bamchawi kutoka Temeke. Aliwaita timu yote Simba. Akasema nasoma Arubadiri. Hussein Amani Masha alipiga magoti akasema mimi ni Muislamu kweli, mechi tumeuza milioni 3. Waliuza Mohamed Mwameja, aliuza Masatu, akauza na Hussein Amani Amasha. Toka hapo Masha alikimbilia Marekani mpaka leo hakurudi. Na hawa wachezaji niliokutetea walicheza Simba kwa mafanikio, lakini hawakuwa na ufaza ndani ya klabu ya Simba. Walikataliwa kwamba wasikanyage ndani ya klabu. Kwa hiyo hawakupewa heshima. Walicheza kwa mafanikio mazuri. Mwameja ndio alikuja kumuondosha mchezaji mmoja anaitwa Idi Fazi Faza. Alikuwa ni golikipa.
Golikipa huyo.
Baada ya kuja Mwameja alimpisha. Vitendo alivyokuwa anafanya Mwameja, ni golikipa alikuwa mwamba la mtu kama mimi.
Ndio.
Anadaka chini, anadaka juu. Mwameja akaondoka, akaja mtu anaitwa Kaseja akamtoa ufaza. Lakini wale hawakuwa na heshima jinsi walivyoiuza Simba. Kwa mimi Simba naijua. Naijua history ya klabu yangu ya Simba
Na unaipenda kiukweli ukweli.
kwa dhati kutoka kwenye moyo wangu.
Sasa wakati unaipenda Simba kuna vitu vingi tuzungumze. Simba hii kwa sasa hivi imekuwa haieleweki na mashabiki mmekuwa mkitoa maneno mengi makali. Amuoni kwamba pengine mnauchanganya uongozi sasa bila kuwapa ushauri tufanye nini, mnaanza kuwalaumu.
Unajua ndugu mtangazaji, nataka nikwambie kitu labda usichokijua. Ila mimi waga simhofii binadamu. Namhofia Mwenyezi Mungu tu. Sitakuhofia wewe kwa sababu kiongozi. Sitakuhofia wewe kwa sababu una sumu. Hapana, mimi Muislamu, mimi naitwa Yusufu. Nitamhofia Mwenyezi Mungu tu. Uongozi ni kwa nini watu wanaunyoshia vidole? Kwanza niwaambie wana Simba, Manara aliwahi kutuambia ni makoro. Sisi ni makoro kweli wa dhati.
Kwa unakubali kabisa nyinyi ni makoro.
Wapumbavu wote wanachama wa Simba. Kwa moja wapo mimi mwenyewe mpumbavu.
Acha bwana.
Naam. Kwa nini nakwambia hivyo?
Na kwa nini wapumbavu?
Hawajui usamani wao ndani ya klabu ya Simba. Wanaonyenyekea watu walioikuta timu. Wale watu wamewafuateni nyie. Kwa nini Moka ipenda Simba? Alikuwa na Singida, alikuwa na timu inaitwa Mbagala Market, ikaja ikaitwa African Lion.
Mbagala Market.
Kwa nini aliiacha? Ameipenda Simba kwa kundi tulilo nao. Mimi kila naenda uwanjani nakata tiketi VIP 30,000 nakaa jukwani kuanzia hali nilikuwepo. Ni kwa nini? Jezi kija wana Simba tunanunua kwa siku moja tunaingiza bilioni 3. Kwa akapenda wingi grupu la Simba wingi wao, lakini hawajitambui usamani wao. Wao wanamuogopa mtu na heshima iliyopitiliza. Ukiweka heshima iliyopitiliza mwenda wazimu wewe. Sisi tulikuwa tumwambie kitu kimoja. Bwana, si hatukukatai mwekezaji, lakini cha Simba kijulikane. Lazima aje auditor ikague Simba. Unaposema hasara, umemwona engineer mwaka wa kwanza, mwaka jana amemleta auditor kaikagua Yanga. Wametumia bilioni 18 makusanyo, wamelipa mishahara, wameposho nini, usafari, wametumia bilioni 18 na wamebaki na milioni 500 faida cash iko ndani ya benki.
Kwa hiyo Simba wao hawana faida yoyote.
Hawana faida, ndio maana tajiri anasema hawana faida.
Bad City.
Na wawalaumu ni wanachama wa Simba, hawajitambui. Walienda uwanjani kwenda kufuata nini? Mimi nisema sitokanyaga uwanja wa Taifa hii mechi ya Simba na Yanga, nikwambia tutafungwa. Wakaanza kunishambulia, hawajitambui.
Kwa nini ukukanyaga?
Nikafuate nini? Kwa lipi? Hivi naandaa shamba, nafyeka, nalima, napalilia, naweka mbegu, naenda kuvuna. Unaenda kuvuna umelima wapi?
Kwa hiyo wewe ni kama mwana Simba, ni mwana Simba wa matukio.
Nisaidie kwanza kwa jambo hilo. Unaenda kuvuna na gunia umebeba tengu, unaenda kuvuna nini? Ukiandaa nini? Viongozi wenyewe wabovu. Tumeenda kwenye uchaguzi tunaitwa Manzoki. Manzoki ambaye ameshindwa kusajiliwa, unaenda kuonyeshwa. Nikauliza Manzoki wa nini huyu? Watu kule 1000 zinapigwa zinapelekwa juu. Kaburu Nyange anahoji kwani sanduku zinapelekwa juu? Kaja kukamatwa na polisi, wameshatengeneza mazingira. Kule 1000 zimekuja kutangazwa alfajiri. Watu wote hawapo. Nini kajanja hiyo? Kalikamata mpira pesa Ubungo Terminal. Wao ni kutetea uovu wa viongozi waliopo, lakini hawapendi uthamani wa Simba. Lazima mjitambue cha kwenu mlicho nacho. Heshimu cha kwako kidogo. Ye kama chake aondoke, alikuta Simba. Tujiamini kama Yanga wanavyojiamini. Da Yanga Afrika wanajiamini. Wanachama wana umoja, sisi hatuna umoja. Wananyanyua kwenda uwanjani kufuata nini? Umeenda kuvuna nini?
Lakini kama tungeungana kama Yanga walivyo, Yanga hawachezewagi, miaka nenda rudi. Ukileta ushenzi piga bakora, toka tuachie timu. Nimeshuhudia kila Mpondela wanatandikwa, lakini sisi hatuna maamuzi. Mo alisema ameiuza Simba, amenunua Simba. Haya, tuonyeshe kadi ya TRA aliyolipa, VAT aliyolipia iko wapi? Tupe.
Kwa hiyo hiyo imekukera sana.
Imenikera. Simba imewekwa rahani, Simba imekuwa ya mtu, Simba ni ya wajanja wajanja, wakina magoli haongei. Na yote namkumbuka marehemu Hans Poppe, mwambo ulikuwepo. Hao wote hakuna kitu, taka taka tu.
Kwa hiyo nakumbuka neno moja umesema, mashabiki wanachama wa Simba wote ni wajinga, wapumbavu. Umesema maneno makali makali pamoja na wewe.
Ndio hatujitambui. Kwani hujui samani unaipenda Simba? Chukua action, fanya maamuzi kama unaipenda Simba. Unaogopa nini mwanaume? Aliwakuta nyie mkiwa kwenye grupu. Anapokuja kuomba, mbona alikuja kiunyenyekevu na akawepo rais pale. Baada ya kuona kwa matahao basi kaondoka, kamweka mtu wake avune hela. Pale Tayageni amekuja kuvuna hela, hana uchungu na Simba. Ila wanachama ya Simba ni makoro, hawajitambui. Kama wangejitambua wangekataa upuzi. Mwambia tulikubaliana baada ya Simba kufungwa na Yanga bao 5, akatoka draw na Mimosi, akatoka draw na Namungo, tukusanye sigire cha 500, tukawa kwanza tukusanye Mwembe Yanga, tuangoe madarakani. Wanakuja wachezaji wawili, wanakuja wanachama, tunajikuta tuko watano, tumekubaliana. Oh, si wengine wanasema, yale mambo tumeyamaliza, basi tuachiane. Mimi
Kwani solution Mwenda ni kuwatoa madarakani viongozi au kutafuta namna ya kuweka mambo yakawa sawa ndani ya Simba?
tulikubali tumweke Moses Kaluwa kwenye uchaguzi uliopita. Akatuambia hatumkatai mwekezaji, ila mtu awepo wa dhati wa kusimamia mali ya Simba na mtu wa ukweli mwenye uchungu na Simba. Mangungu mwenyewe Yanga watu hawajui. Wakina media hao Yanga, mimi ndio nakwambia hawana uchungu na Simba.
Ah bwana.
Pale tumewekewa kirusi, wakiendelea kututafuna mpaka siku tu tutia akili. Tutakapofanya maamuzi, tukiacha ukoro wetu ni ya kwetu, lakini hatujitambui. Simba wote makoro tu, pamoja na mimi mwenyewe koro.
Unaposema kwamba Mangungu ni Yanga, si Ahmed Ally ni Yanga, hiyo unaitoa wapi hiyo nguvu ya kusema hivyo? Hao ni viongozi.
Amna kiviongozi, ndio maana wakang'ang'ania. Na Mo mwenyewe kajanja janja alituambia kwamba alitoa pesa milioni 400 kapigwa sawa dogo. Sasa alituambia hivyo Mangungu, na ni mwenyewe tajiri Mo amepigwa milioni 400. Sasa
Aliyepiga nani hiyo?
aliwapa viongozi wamempiga, hakuwataja majina. Na yeye mtu wake ni Tayageni, na fungu anampa Tayageni. Sasa kwa nini kamrudisha? Kama kweli ni mkweli. Mo mwenyewe sio mkweli. Na pia wallahi Mo sio mkweli. Wana Simba msitegemee, Mo sio mkweli.
Sasa Mwenda, kuna jambo moja ambalo huwa linanichanganya sana. Mlimchagua, wanasema kura inatokana na watu wengi, na Simba wakamchagua Mangungu kama ni mwenyekiti wa Simba. Kwa nini mnakuwa mnakosa imani tena na mwenyekiti wa klabu ya Simba? Kwa nini msikae mtafute tu ni wapi mnapokosea? Najua yote hayo ni kwa sababu ya matokeo. Kwa nini msitafute kwa nini mnakosea? Manake timu inakuwa sio nzuri, lakini kuna vitu vingine ambavyo mashabiki wa Simba mnaviibua ni kwa sababu ya kuto kufanya vizuri kwa Simba. Kwa nini msitengeze mazingira kuangalia kwa nini mnakosea kwenye kufanya vizuri kwa timu na sio mambo mengine?
Ukumbuke mwekezaji ana mwaka wa 7. Unanielewa? Mimi mwenyewe sikumchagua, kura yangu sikumpa, nilimpa Moses Kaluwa na sikumpenda, na wanachama wengi walipenda hivyo. Lakini kwa sababu kajanja tumekubali kuwa makoro, basi wakafanya njama. Ndio maana nimekwambia kura 1000 zimepigwa, matokeo yamekuja kutangazwa alfajiri, watu hawapo. Kwa nini usingetangaza matokeo mpo? Kajanja kajanja. Kwa sababu timu ilishauzwa, watu walishanunuliwa, watu wanaangalia viraki viwili. Hao mashabiki niliokutajia, mpira pesa, Ubungo Terminal, wanapewa 200,000 2. Ndio maana wanakodishiwa gari kwenda kwenye mechi zote Simba aliyopo. Basi wale wako kuwatetea viongozi walio wabovu ndani ya klabu ya Simba. Kwa tukubaliane na ubovu uliopo basi. Hakuna habari mpya.
Haya sasa Simba, tunakumbuka Simba imecheza michezo ya kimataifa. Tumeona pira limepigwa pale kwenye dimba la Mkapa. Wewe unaweza ukazungumziaje namna ambavyo timu ya Simba, kwa maana wachezaji kama walijituma kwa kiwango kikubwa, sababu kila mmoja anazungumza ule mchezo dhidi ya National Al Ahly. Simba walipiga mpira wa maana sana. Al Ahly walikuwa wanatafuta kwa tochi. Bahati kwa babati upande wa Simba kuufunga. Ule mchezo uliona?
Nikwambie, hakuna pira lililopigwa. Pira pia kuchanganya kitunguu, mafuta, binzari, sijui nyanya, ukalirosi hakuna. Mpira umeingia kwenye nyavu ngapi?
Miaka yetu tuko utotoni, walikuwa na Zanzibar wana kitu kimoja. Kipindi kombe la Muungano sisi tuko wadogo miaka 10 tunasema chenga tu lakini watufunga. Sasa ndio huo huyu ushapitwa na wakati.
Lakini unakubali kwamba Simba alicheza mpira mzuri.
Mpira umefanya nini? Usiniambie upuzi huo, mpira nini?
Achana na kufunga funga.
Uzuri nini? Mechi mbili umepigwa bao 3. Goli hata goli una. Sasa umefanya nini?
Na ile ni timu kubwa ujue kimataifa.
Kubwa wako kwako kwa nusu wagonge. Yanga mbona tumekuja wamewakazia Mamelodi hapa, tumeona kweli wamejituma. Wachezaji walishachoka.
Sasa natafuta picha. Swali langu linajengwa na kama Simba angefanya vizuri mashindano ya kimataifa, pengine haya mambo ambayo tunaona naibuka haya yangetokea au tungeanza kuisifia Simba.
Kama wangefanya kama nini maana ya kama? Sijui, hebu niambie maana ya kama.
Ni kutengeneza picha ambayo imeshapita. Kama ingekuwa tofauti, ingekuwa haya ambayo tunazungumza sasa hivi kuwazungumza vibaya viongozi kwamba ndo wako hivi na hivi, au tungeanza kuwasifia.
Mimi siko hivyo. Kama sina, ilishapitwa na wakati. Kama habari ya kuambiwa sitaki nione kama. Hebu nifafanue mimi kama sijui. Kama mimi kama hiyo sitaki kuisikia kama. Hapana bwa mdogo, watu waga wanaandaa, ndio maana nikakurudisha kwenye shamba. Watu unaandaa mipango yako. Malengo ya Simba ni nini? Toka mwekezaji yupo. Mo mwenyewe alituahidi 18, 19, 20. Simba hii imefika robo finali. Mwaka kesho naongeza watu, naenda kubeba kombe au finali. Akauza vifaru, tuko uwanja wa vita. Kamuuza Chama, kamuuza Miquissone. Timu ikabomoka. Ilikuwa ni kuongezea twende mbele. Basi ndio malengo ya klabu. Siku zote Simba tunakosea. Alafu unaniambia kama
Dunia ya mpira, wewe ni kocha. Dunia ya mpira inasema kwamba unauza na unanunua. Si kuna wachezaji walinunuliwa na wakaingia ndani ya Simba.
waliperform kama wale waliokuwepo waliotoka?
Ndio maana anasema mpira ni gambling. Manake ni kama kubahatisha, kama una beti hivi. Na wewe ni kocha pia.
Hapana, hapana, hiyo haipo. Ni wachezaji wachache waliokuwa na uzuri katika kuperform kwenye klabu zao, wakaja vilabu vingine wakakosa. Ni wachezaji wawili duniani. Kuna mtu alikuwa anaitwa Shevchenko. Alikwenda Chelsea alishindwa mpira, ni mchezaji mzuri. Alikuwepo Michael Ballack, alikuja Uingereza akashindwa. Basi umeenda kumleta Fred, katoka wapi? Umeenda kumchukua Onana ligi ya Rwanda ni ndogo hazi, unakwenda mbele. Na hata Rwanda haishiriki michezo kama hii. Unaenda kuchukua mchezaji Rwanda, bado songa mbele, vunja benki. Hawana mipango, niwaambie. Moise Katumbi alimwambia Mo, bwana, ukionja michezo hii toa bilioni 5 sajili. Ukienda kushiriki klabu bingwa ya dunia ni bilioni 130 kwenda kushiriki 130 B. Ni pesa si ndefu hiyo.
Ukishiriki tu sio kwamba umechukua ubingwa.
Kuchukua ubingwa ni 270 kwenda kushiriki Ulaya klabu bingwa ya dunia. Na sasa hivi kila mabara zinatoka Afrika zinatoka 4. Kwa hiyo nitakuwa timu 8. Afrika tumepewa nafasi timu 4. Kwenda kushiriki unavuna bilioni 130 kwenda. Sasa je, ukajitahidi lete wachezaji wa maana, lete vifaa vya maana, lete jembe zuri. Tu unaenda kuchukua kina Fred, wakina Jove, wapi?
Kwa unarudi pale pale kwamba mwekezaji atoe mzigo ndo shida.
Atoi mzigo, wale kajanja kajanja. Hana hilo. Ni pesa yenu ya Simba ndio inazunguka. Tulipewa bilioni 5 kwenye mashindano yalipo, ulimsajili nani? Na kuuliza uliambia bilioni 5 za usajili. Vunja mbili sajili, lete wachezaji. Ukiwa na wachezaji wa 400 400. Simba ya kwanza kumfuata Aziz Ki. Simba ya kwanza kumfuata Kapakome. Simba tumeletewa na Emmanuel Okwi. Huyu Aucho wa Yanga hili dingi hili. Tukaletewa na Emmanuel Okwi. Bwana kiungo atawasaidieni. Kaisha. Mdazi Liaha ya yule. Tunaongea naye tunapeleka kwa uongozi wa Simba. Wameshindwa.
Mpaka nenda Yanga.
Hamna kitu bwana, kajanja kajanja. Hakuna watu wa mpira walioko, viongozi wote wa Simba hawajui mpira. Wako pale kufanya biashara yao, kufungua matumbo yao, kutengeneza mali zao. Full stop. Wana Simba wasitegemee viongozi waliopo ndani ya klabu ya Simba watawapa mafanikio. Nenda rudi. Mimi mpaka uongozi ule uje utoke madarakani ndio niende uwanja wa Taifa.
Sasa wewe utakuwa muasi, maana utakuwa shabiki maandazi. Shabiki anakuwa na timu katika hali ya shida na raha.
Kuna wakati ndio maana ya mwekezaji. Tungekuwa kwamba hatujampa mwekezaji, tungekuwa tumemteua mtu wetu wa kusimamia mali, hatuna mwekezaji, ningekubali. Narudia kuambia, kwanza futa kauli yako kuniambia shabiki mandazi. Sema mwanachama wa dhati. Mimi sio shabiki.
Mwanachama anakuwa na timu kila mahali, hata Zanzibar ungeenda kama mwanachama kweli.
Kwa jinsi wanavyoendesha sio. Tungekuwa hatuna mwekezaji, tungekuwa hata kuchangia niko tayari. Niko tayari kuumia. Sasa wewe timu umemkabidhi mtu, mavuno geti collection anavuna yeye, pesa za kavu anavuna yeye, pesa za matangazo anavuna yeye, pesa za Azam anavuna yeye, NBC anavuna yeye. Sasa uende nini? Kwani umfurahishe mtu? Wewe unaona kama huna akili? Ng'ombe wa kwako maziwa anakamua afu hata lita moja hakupi. Sasa nini huyo ng'ombe wa nini sasa? Ng'ombe wewe wako. Yeye kaja katengeneza banda, analala kwenye banda, anampa majani kidogo basi maziwa anachukua, hata lita moja hupewi. Sasa unasema ng'ombe wa kwako ili weje? Bado uendelee kumsupport kwenda kumlisha huyo ng'ombe ili weje? Nikajaze uwanja endelee kuvuna hela zake ili weje? Kaa pembeni, wachie aende.
Ligi iko mwishoni kabisa, michezo michache imebakia na tumeona Simba kama ametema bungo.
Hamna kitu, nishaongea toka awali, hamna kitu. Yaani kwa mfumo ule injinia ataendelea kuwaburuza, ataendelea kuchukua makombe mpaka aje aseme basi. Amemwahidi rais, nitachukua kwa timu hii makombe zaidi mara 10. Hakana mshindani.
Na unamuunga mkono.
Namuunga mkono, ni kijana anafanya kazi nzuri, yuko kwa dhati, hana maneno. Sisi tuna maneno mengi mbwembwe, baba baba baba, maneno hayajengi, maneno sio vitendo. Chukua. Kwa nini wasemaji wa Simba Ahmed Ally amejiuzuru na alitamka hawaahidi mashabiki wa Simba na wanachama. Simba akishinda chini ya bao 4 anaachia, ameachia. Mbona alikimbia uwanjani? Sasa Simba tumekuwa yani ni comedy. Maneno mengi, wanauza maneno lakini hakuna vitendo. Yanga anayeongea ni mmoja tu, lakini injinia haongei, ni vitendo. Again, mechi tumefungwa na Al Ahly, namuona anaenda kwenye vyumba, mimi nikamfuata taratibu, anaongea kule tunaenda kupindua meza. Wachezaji, team captain, tunaenda kukaza kule. Wapi bwana, umeshindwa kushiba kwako ugenini unaambia niongeze mboga.
Lakini mpira ulipigwa maana sana.
Sitaki kuniambia hivyo. Mpira umepigwa maana tumefanya nini? Tumefanya nini? Mpira wa maana ni nini? Una pointi hata moja kwako umeshindwa. Umeondoka na sifuri, kaondoka na pointi 3 kwako. Umeupiga, umeulemba. Mpira sio kitunguu, nyanya, mafuta kukaanga cha hakuna. Mpira uzungumze, majani yaongee, uwanja uumie, udongo uumie, watu wakite, pige tackling uzione, ndio mpira huo. Watu wamedumbukiza nyavuni.
Hapa niko na Mwenda, huyu ni kocha kama ambavyo nafahamu amekuwa siku za hivi karibuni akijaribu kutoa maoni yake. Naweza akasema kwamba watu wengine wanaweza kumtafsiri tofauti kutokana na jinsi anavyoongea, lakini kwa sababu ya mapenzi jinsi ambavyo anaipenda Simba ndio maana anajaribu kuhakikisha nini ambacho angetamani kuonekana ndani ya Simba. Nikushukuru sana.
Asante sana, saluti kwako.
Bwana, nilikuwa napiga story na Mwenda. Huyu ni shabiki wa Simba lakini mwanachama wa Simba. Ana machungu ile mbaya kama ambavyo sauti yake unaisikia ni kwamba kweli anatamani kuona Simba inafanya vizuri sana, na akatoa maoni yake nini ambacho kifanyike. Kikubwa ni wanachama na maumivu ambayo wanayapata kipindi hiki ambacho Simba wanapitia mambo magumu sana, lakini najua ni wakati tu ambao unaweza ukapita. Mengi yamezungumzwa. Mimi naitwa Lugano Isaya. Asante sana kwa wewe ambao una subscribe pia channel hii Value of Sports, lakini pia ambao umechagua EFM Esports. Hii taarifa inaenda kama ilivyo. Mimi naitwa Lugano Israel. Tukutane tena wakati mwingine. Ciao.